Gilly Bonny Online TV.
Vitabu vitakatifu Hosea 4 mlango wa 6 unasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Ni Bunge la 12 mkutano wa 11 kikao cha 26 kimeendelea tena leo tarehe 16 mwezi wa 5 2023 huko katika makao makuu ya nchi jijini Dodoma, na wabunge wameendelea kuchangia mada wizara mbalimbali.
Mheshimiwa Japhet Ngailonga Hasunga atafuatiwa na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo. Mheshimiwa Tunza Isa Malafu ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru sana kwa kunipatia hii nafasi ili nami niweze kutoa mchango katika wizara hii muhimu ambayo ndio imebeba maisha yetu. Kwanza nampongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na viongozi wengine wote wa serikali. Lakini nawapongeza Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na timu nzima kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya katika kuleta mageuzi makubwa katika sekta ya elimu. Kwa kweli hongereni sana. Sote tumeshuhudia. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yoyote ili iweze kuendelea inategemea uwezo wa watu wake katika kufikiri, inategemea uwezo wa watu wake katika kuwa na maarifa ya kutosha, inategemea uwezo wa watu wake katika kuwa na ujuzi wa kutosha, lakini katika kuwa na umahiri wa kuweza kutenda. Sasa ili hayo yaweze kutokea, naomba Mheshimiwa Mwenyekiti, ukisoma vitabu vitakatifu Hosea 4 mlango wa 6 unasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa. Mimi nami nitakukataa wewe, usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inatukumbusha kwamba bila maarifa nchi hii hatuwezi kuendelea. Bila maarifa ya kutosha umaskini wetu hauwezi kupungua, hauwezi kuisha. Ili tuweze kupambana na umaskini, ili tuondokane na maradhi yaliyopo, ili tujenge uchumi imara, ili tuhakikishe kwamba tunakuwa na science na teknolojia za kutosha hapa nchini, tunahitaji maarifa, tunahitaji ujuzi wa kutosha. Na hii wizara wamebeba hii dhamana ya kutupeleka huko. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na timu yako yote na makatibu wakuu na wote, tunawapongeza kwa mageuzi makubwa ambayo mmekuja nayo katika mwaka huu. Mmekuja na mageuzi makubwa. Kwanza bajeti imeongezeka na inazidi kuongezeka. Tumeona madarasa yanajengwa kila aina, vyuo vya ufundi vinajengwa, hongereni sana. Lakini mabadiliko ya mitaala ndio kitu muhimu sana ambacho mmekibeba, na hiki mtaacha legacy katika nchi hii. Mabadiliko haya ya mitaala, mitaala yoyote lazima iendane na mahitaji ya nchi na ajenda ya kitaifa ya nchi. Na ajenda ya kitaifa ya nchi yetu sasa hivi ni umaskini uliokithiri, ni kujenga uchumi imara ili tuweze kushindana katika nchi yetu. Sasa haya yote yatawezekana tukifanya mabadiliko makubwa ya mitaala yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, wizara imeanza mabadiliko makubwa na nawapongeza. Juzi tumeshiriki hapa, wametufundisha, lakini wameleta watu 1500 kuchangia mawazo kwenye mitaala. Haijawahi kutokea. Umefanya vizuri sana. Mimi nakumbuka Lee Kuan Yew wakati anaanza kuitawala nchi ya Singapore, aliitisha wataalamu akasema, nataka muniambie kama wataalamu nifanyeje ili nchi hii iendelee. Na wewe Mheshimiwa Waziri umesema, jamani, sisi mawazo yetu ni haya, nyinyi mna mawazo gani? Ndio maana umeitisha kila aina ya semina na watu kuchangia, na sisi hapa tunachangia na kupongeza sana sana sana.
Nimewasikia waliochangia kuhusu Kiswahili na waliochangia kuhusu Kiingereza, lakini mimi sitaki kuingia kwenye huo mjadala. Nataka nikumbushe tu, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1985 wakati anang'atuka analihutubia bunge hili, nafikiri ulikuwa mwezi wa 8, alisema hivi: Kiswahili kimefanya kazi kubwa ya kuwaunganisha Watanzania mpaka hapa tulipofika. Akasema lakini Kiswahili hakitatuwezesha kufika kule tunakotaka. Sasa lazima tuzungumze Kiswahili cha dunia. Kiswahili kimetufikisha hapa, sasa tuzungumze Kiswahili cha dunia. Nisingeweza kwa sababu ya muda, sitaweza kuyazungumza sana, lakini Kiswahili ni muhimu, kimefanya kazi yake, kimetuunganisha Watanzania. Sasa tutafute Kiswahili cha dunia ili tujifunze sayansi na teknolojia iweze kutusaidia katika kujenga uchumi wa nchi yetu. Katika mageuzi yanayoendelea, Mheshimiwa Waziri, ya mitaala, tunataka tuone kuwe sasa na mageuzi ya namna ya kufundisha. Ufundishaji wetu uendane na mitaala yenyewe tunayohitaji, vifaa tunavyovitaka, kama ni competence based, umahiri, lazima tuwe na vifaa vya kuhakikisha kwamba tunawaandaa vijana wetu katika hawa. Hawawezi kufikia huko bila kuwa na vifaa vya kufundishia vya kisasa. Tunahitaji kubadilisha fikra, kwa sababu ukiwa na maarifa ukawa na ujuzi bila kubadilisha tabia, bado hatutaweza kufika. Tubadilishe tabia, maarifa, ili tusaidie tuwe na nidhamu, tuweze kutekeleza mambo yetu, tuweze kufanya kazi yetu vizuri. Naamini hili linawezekana na kila kitu kitawezekana. Mheshimiwa Waziri, kazi mnaoifanya nzuri, vyuo vya ufundi, vyuo vya sekondari, mnabadilisha, mnakarabati vya zamani, mnakuja na mitaala mipya, mnakuja na vitabu vipya, mmesema mnaanza kufundisha walimu katika ngazi mbalimbali ili wawe ni competent. Hongera kwa hiyo, na sisi tutakuunga mkono kwa hali na mali ili kuijenga nchi. Kule mkoa wa Songwe, mkoa wa Songwe ni mkoa wa kilimo na unalima kweli kweli, na tunachangia kwa kiwango kikubwa katika taifa hili, lakini tunazo shule za sekondari zaidi ya 62 kwenye wilaya ya Mbozi, wilaya peke yake ya Mbozi yenye majimbo mawili, tunazo zaidi ya 62 shule za sekondari. Pamoja na kwamba sisi ni mkoa au ni wilaya ya kilimo, lakini hatuna shule hata moja inayofundisha kilimo. Maana yake tunawaandaa wale watoto wasiende kwenye kilimo, kitu ambacho ni kizuri, lakini je, kweli tuna uwezo wa kuondoa wote kwenye kilimo? Sasa hili Mheshimiwa Waziri, naomba mliangalie. Naomba hili mliangalie. Lakini nakushukuru pia katika mkoa wa Songwe umetuletea chuo cha VETA. Unajenga chuo cha VETA sasa, na nimeambiwa fedha zimeanza kwenda za kujenga chuo cha VETA. Tunapongeza sana kwa hilo, tunafurahia. Lakini wanasema hata ukifanya vizuri bado maombi hayaishi. Tunaendelea kuomba. Mkoa wetu ni mchanga, ndio mkoa wa mwisho kuanzishwa hapa nchini, bado una mapungufu mengi. Baada ya VETA tunahitaji tawi la chuo kikuu angalau kimoja. Sasa hiyo iwe ni kutoka sekta binafsi, iwe ni kutoka wapi, tunahitaji chuo kikuu katika mkoa wa Songwe. Lakini zaidi ya hapo, Mheshimiwa Waziri, tumeona kazi ya kutoa elimu katika nchi hii ni kazi ya serikali, lakini na wadau mbalimbali ambao wanachangia katika kutoa hiyo elimu, ikiwemo sekta binafsi, ambao kuna shule binafsi, kuna vyuo binafsi na kadhalika. Vyote vinachangia katika kutekeleza jukumu la kimsingi la kikatiba la serikali yetu. Sasa basi, vyuo hivi kusiwe na sera ya ubaguzi. Hawa watekelezaji wote waunganishwe, wanafanya kazi ile ile ya serikali. Sasa hivi watoto waliosoma kwenye vyuo, kwenye shule za sekondari za watu binafsi, kwenye mikopo wanabaguliwa, wanaambiwa hawana uwezo. Hii si sahihi. Inatakiwa wale wasaidiwe, inatakiwa nao waungwe mkono, ni Watanzania. Vyuo binafsi ni vyuo vya Tanzania. Kazi yetu sisi ni kuviimarisha, ni kuboresha mitaala, vitoe maarifa mazuri ili vivutie wasomaji na wanafunzi kutoka nchi za nje, tupate watalii kutoka nchi za nje waje kusoma Tanzania. Kwa jitihada tulipofikia hapa, vyuo vyote vilivyoanzishwa hivi vinatakiwa vilindwe kwa sababu vinatoa ajira, Vinatoa maarifa, vinachangia katika uchumi wa taifa letu, ili watu wengi kutoka nchi za SADC waje kusoma Tanzania, waje kuona mlima Kilimanjaro, waje kuona bahari na maziwa, waje kusoma hapa nchini. Kwa hiyo ni muhimu tukaboresha katika hilo eneo. Lakini pia tunahitaji vyuo vyetu sasa viwekeze kwenye kufanya utafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu. Sasa hivi kwenye vyuo vyetu mkazo uko kwenye kufundisha na kufundisha, bado hatujafikia kwenye level ya competence based, bado tunafundisha kinadharia zaidi. Sasa wakati tunatoka huko kwenda kwenye competence based, lakini pia tusisitize kufanya utafiti na tusisitize kutoa ushauri wa kitaalamu, na baada ya kufanya utafiti tusisitize katika kuandaa machapisho, ndio yatakayoisaidia nchi hii. Sasa hivi vijana wengi wanafanya project, vijana wengi wanafanya research nzuri sana, unakuta anapata A, lakini ukienda unakuta kwamba hiyo research aliyoifanya inaenda kuwekwa kwenye makabati badala ya kuichukua na kuona namna inavyoweza kuisaidia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa nafasi, naunga mkono hoja, nasisitiza na waunga kwa kweli, tunawapongeza kwa kazi nzuri mnayofanya na nchi hii tunawategemea. Maendeleo ya nchi hii yako mikononi mwenu. Mungu awabariki, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Hasunga. Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengo.